Mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na televisheni, na asante sana kwa kuendelea kusubscribe for our YouTube channel, kuendelea kupata taarifa zote nzuri za burudani pamoja na michezo. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa na moja kati ya marafiki zangu. Tuwezetu kwenye zile tano kali leo hii kwenye package It's Another Beautiful Blue Monday, wazungu wanavyoita hivyo. Alright, ya kwanza inatoka kwa Tyla all the way from South Africa. Hongera sana kwa Tyla, moja kati ya wasichana waimbaji wazuri sana ambao wamechipukia kwa sasa hivi. Ni msichana mdogo tu mwenye umri wa miaka 22 kutoka South Africa ambaye ndo kwanza ameshinda tuzo. Ni msanii pekee kutoka Afrika ambaye ameshinda tuzo za Grammy za 66 kwa mwaka huu 2024. Tyla ambaye alifanya vizuri sana na wimbo wake unajulikana kama Water, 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 wengine wanaita hivyo. Tyla kutoka South Africa amempiga chini Davido kutoka Nigeria pamoja na Burna Boy. Usiku wa masaa machache nyuma yaliyopita, siku ya kuamkia leo, nazungumzia siku ya jana ya Jumapili, tuzo hizi za Grammy ambazo zimefikisha miaka 66 ambazo zilifanyika huko Marekani, na miongoni mwa wasanii wakubwa kutoka Marekani ambao pia walikwenda kupata hizo tuzo, na miongoni mwao ni Taylor Swift kutoka huko Marekani ambaye alipata tuzo hizi za Grammy. Lakini pia mbali na hapo tunaona Beyonce mwaka huu hakupata tuzo hizo, na kiukweli Jay-Z amefanya kitu kimoja ambacho kidogo kimeleta ukakasi. Watu wamekuwa wakitoa comment mbaya kutoka kwa Jay-Z ambaye pia aliwachana live Jay-Z kwa waandaaji wa tuzo hizi za Grammy kwamba mke wake kwa nini hakupata hizo tuzo. Lakini kwenye maisha kuna kupata na kukosa, sio kila siku unakosa. Jay-Z kidogo nahisi kama hajatumia busara hivi, but anyways, sisi tunampongeza sana Tyla, msanii pekee kutoka Afrika ambaye amechukua tuzo hizi za Grammy kwa mwaka huu 2026. Big shout out to Tyla kutoka South Africa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili inatoka kwa Mange Kimambi pamoja na bibie Hamisa Mobetto. Hivi karibuni tuliona Mange Kimambi aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumwambia kwamba Hamisa, najua uko hapa Marekani, yani uko Los Angeles, lakini nilitamani sana kuweza kuonana na wewe. Sasa tumeona Mange ametumia ukurasa wake wa Instagram kuposti akionyesha kwamba anafanya interview pamoja na Hamisa Mobetto. Miongoni mwa swali kuu ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza, je, Hamisa ataulizwa na Mange Kimambi kuhusiana na mtoto ambaye alipata yeye pamoja na Diamond Platnumz na masuala ya DNA na kadhalika. So ni swali ambalo watu wengi walitaka kujua kwenye hiyo interview ambayo Hamisa Mobetto amefanya exclusive pamoja na Mange Kimambi. So wengi wanaisubiria hiyo. Nafikiri ukienda kwenye app yake kule kuna mambo mengine ambayo utaweza kuyapata kutoka kwa Mange. Hiyo ni ya pili kwenye zile tano kali. Tuanze kwenye story ya tatu. Ni siku mbili video ya wimbo wa Da kutoka kwa Nandy pamoja na Alikiba. Huu ni moja kati ya wimbo ambao ni mzuri sana kiukweli kabisa. Ni wimbo mzuri wa kimapenzi, wa kimahaba na kadhalika. Wimbo huu ulikuwa ni official song ya Haji Manara pamoja na mchumba wake, lakini wimbo huu tumeona kwamba imeingia collabo kati ya Alikiba pamoja na Hamisa Mobetto. In 2 days, imagine 2 days toka official video ya wimbo wa Da kutoka, tayari umefikisha watu zaidi ya 1.2 millions in 2 days. Imagine. Huu unaonekana ni wimbo ambao pengine utakuwa ni wimbo mkubwa sana. So kadi recording label ya Nandy. So big shout out to Nandy pamoja na Alikiba. Alright. Tuanze kwenye story ya nne. Story ya nne inatoka kwa Celine Dion, legendary icon, miongoni mwa wanawake ambao wana nguvu kubwa sana na ushawishi mkubwa na sauti ya kipekee. Huwezi kuacha kumtaja Celine Dion. Kwa mara ya kwanza Celine ameonekana nje, mbali na kuwa na hizi tetesi ya kwamba ni pengine ule ugonjwa umemrudia na ni mgonjwa sana sana sana, lakini huwezi kuamini, kwa mara nyingine tumeona uso wa Celine Dion akionekana ni mwanamke ambaye ana afya sasa hivi, tofauti na picha ambazo zilikuwa zimetambaa mtandaoni kwamba Celine bado ni mgonjwa. Celine ameonekana kwenye tuzo za Grammys za 66 na alikwenda pale mbele kwenye hizi tuzo akitoa tuzo kutoka kwa Taylor Swift. Anaonekana ni mwanamke ambaye tayari afya yake imerejea kama kawaida. Zile tetesi za kusema kwamba Celine ni mgonjwa hazipo tena kwa sababu tumemwona kwenye tuzo hizi za Grammys mwaka huu wa 2024. Alright, tuendelee kwenye story ya tano. Story ya tano inatoka moja kwa moja kwa Chino Wanaman. Ulikuwa ni usiku wa kipekee wa Chino ambaye alifanya show kubwa, Ambayo wasanii kutoka msanii kama Jux alikuwepo pale pamoja na wasanii wengine wakubwa. Chino kwa mara ya kwanza amefunguka kuhusiana na kwamba kuna tetesi kwamba amemunfollow msanii Marioo. As you know, Chino pamoja na Marioo ni washikaji na wamefanya kazi kwenye management moja, wanafanya kazi as a teamwork. Sasa kuna tetesi ya kwamba Chino pamoja na Marioo hawako sawa na alimunfollow kwenye page yake ya Instagram. So msikie Chino hapa. So huyo ni Chino ambaye ulikuwa ni usiku wa Chino Wanaman pale Kidimbwi. Wengi tunaifahamu Kidimbwi. Wale ambao mnakula bata Dar es Salaam, hakuna mtu asiyefahamu Kidimbwi. Ni kijana gani Dar es Salaam asiyefahamu Kidimbwi? Hakuna ambaye anakula bata, mtoto wa mjini. But anyways, hizo zilikuwa ni zile story tano kali leo hii kwenye Blue Monday. Mimi naitwa Aloy Sazia. Unaweza ukanicheck kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, unaandika Aloy Sazia, ALOY Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Have a nice day.